Ni takriban miaka miwili sasa imepita tangia mwanamuziki kupitia hapa Tanzania babalao Simba Diamond Platnumz alivyotoa alert kuja na ngoma akiwa ameshirikiana na legendary mwingine wa kimuziki all the way kupitia Marekani ambaye alikuwa anafahamika kama Lil Wayne. Nikikumbusha tu kidogo, itakuwa inafahamika kama TBT. Diamond Platnumz aliamua kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alipost na kuonyesha kama alikuwa studio pamoja na mwanamuziki huyo wa hip hop ambaye anafahamika kama Lil Wayne akiwa wanarekodi ngoma yao hiyo mpya. So alafu kwenye caption kama aliandika hii inakuja very soon. Unaweza ukachagua muda ambao wewe unahisi ngoma hii inaweza ikatoka. Kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa tunafikiria kwamba hii ni ngoma ambayo huenda itatoka baada ya wiki, baada ya mwezi, lakini so far miaka imeenda, siku zimeenda na ngoma hii kati Diamond Platnumz pamoja na Lil Wayne bado haikuwahi kutoka. Maswali yakawa ni mengi sana. Widi Diamond Platnumz aligushi swala zima la kutoa ngoma pamoja na Lil Wayne ama nini kilitokea mpaka Diamond Platnumz mpaka leo hii akiwa bado kabisa hajadondosha goma ile ambayo watu wengi sana walifikiria linaweza likawa ni goma la kimataifa zaidi, kwa sababu ni ma legendary wawili, ni watu wawili ambao wote ni wakali zaidi, alafu ukizingatia ni mwana hip hop ambaye amekuja kufanya mix na mwanamuziki ambaye anakubalika zaidi kupitia barani Afrika. Kwa hiyo imekuwa ni issue ambayo watu wengi sana tumekuwa tukiendelea kutamaki kusubiria hii big collab ambayo watu wengi sana tulikuwa tukifikiria baina ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki huyo Lil Wayne. Nikikwambia tu Lil Wayne amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza ngoma kali sana tayari kutumia sauti yake mangoma zake mbalimbali, ama mwanamuziki huyu kwenye ngoma nyingi ambazo amekuwa akishirikishwa amekuwa akiua kinoma sana. So hii pia ilikuwa ni hamu kubwa sana kwa Afrika. Angekuwa ni mwanamuziki wa kwanza kupitia Afrika ambaye angeweza kumshirikisha legendary mwanamuziki mkubwa sana kupitia Marekani ambaye alikuwa anafahamika kama Lil Wayne. So far huu ni 2020 ambaye huenda ukawa ndo muda mwafaka kabisa wa msanii huyu kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz kutimiza ile ahadi yake ya muda mrefu sana ambayo aliahidi kupitia mitandao yake ya jamii. So Diamond Platnumz siku ya jana bwana akaamua kututiz kidogo na kuturudisha nyuma kwenye TBT, kitu ambacho alikipost na kutoa alert kwamba very soon mambo yanaweza yakaanza kuonekana. Diamond baada ya kutease kupitia ukurasa wake wa Instagram miaka miwili iliyopita, wengi sana tulikuwa tuna matarajio kwamba ngoma hiyo itatoka kwa siku za karibuni. So siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 2020, mwanamuziki huyu Diamond Platnumz aliamua kuandika na kusema kwamba kuna ngoma ambayo nilitaka kuitoa muda mrefu sana, sitoitaja ngoma hii, lakini so far hii ni ngoma ambayo itakuja hivi karibuni. Akasema kwamba nilikuwa namalizia tu finishing ngoma hii na very soon kila kitu kinaweza kikawa safi kabisa. Baada ya kutoa hii alert, tunaamini kabisa mwanamuziki Diamond alitoa ahadi nyingi sana za ngoma za kuja nazo. Moja ya ngoma ambayo aliahidi kuitoa ni hii ngoma ambayo aliamua kushirikiana na mwanamuziki Lil Wayne, lakini vile kulikuwa kuna ngoma ambayo aliamini kufanya pamoja na Swae kupitia Marekani, pamoja na ngoma ambayo alisema atafanya pamoja na Stefflon Don. Hizi zilikuwa ni ahadi ama zitu ambazo ni ngoma ambazo aliahidi mwenyewe kuzitoa ama wanamuziki ambao aliahidi kushirikiana nao ndani ya mwaka jana. And ukiangalia hii Lil Wayne issue ambayo imekuwa ya miaka mingi kidogo iliyopita. So ni gap kubwa sana. Diamond Platnumz neno ile ambalo aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram alimaanisha kufanya ngoma ambayo aliahidi ipi. Inawezekana ikawa ni ngoma ambayo alifanya na Lil Wayne ama ikawa ni ngoma ambayo aliahidi mwaka jana, zungumzia kati yake na Stefflon Don pamoja na Swae Lee. Vile vile hii ikaendelea kutupa mashtaka makubwa sana na mshtuko kuamini kwamba huenda ikawa Diamond Platnumz anataka kufanya pull together mziki wake, yani kwamba akusanye ngoma kutoka huku kutoka huku, zile zote ambazo aliahidi, alafu mwisho siku zote akazitoa. Alishawahi kufanya mchezo kama huu pale ambapo alitoaga ngoma. Nakumbuka ngoma ambayo alitoa ya Fire ilikuwa ni ngoma ambayo iliambatanishwa na ngoma kama tatu. Alitoa Fire pamoja na ngoma mbili zingine, na alifanya hivi kwa kusema kwamba kuna ngoma ambazo alishawahi kuzifanya lakini hakuzitolea swala zima la video, so ilibidi aende tena studio akafanye kitu kidogo cha tofauti, alafu aje tena kutoa ngoma. Ndio maana akatoa ile ngoma ya Miss You ambayo ilitoka kipindi kimoja na ngoma ya Fire. So huenda vile vile Diamond Platnumz akawa ametaka kufanya pull together ngoma zake hizi tatu zote ambazo yeye ameziahidi. Nazungumzia ngoma kati yake pamoja na Stefflon Don, ngoma kati yake pamoja na Lil Wayne pamoja na ngoma kati yake yeye pamoja na Swae Lee. So hii inaweza ikawa ni mashup kubwa sana ndani ya 2020, ukizingatia sasa hivi mitikasi mingi sana Tulia, alafu mtu mzima Diamond Platnumz akaja kudondosha hili bao kubwa sana ambalo litakuwa ni bango lenye miziki mikali ama mikojo mikali na kolabo kali. Hii inaweza kamuinua tena na kumrudisha kwenye ile platform kali kabisa ya kimziki. So star huyo mziki kupitia barani Afrika ambaye mpaka sasa mziki aliotoa ni mmoja tu kuanzia alivyoanza 2020, ngoma yake ya Jeje ambayo mpaka sasa imeendelea kutrend sana, ukiachana na ngoma ambazo alifanya collaboration. Hii ni ngoma ambayo imemsimamisha na kumtambulisha kama Diamond ndani ya mwaka 2020, na alitoa alert kabisa kusema kwamba alitamani sana kumaliza ama kuanza mwaka 2020 na ile ngoma ambayo itakuwa amefanya yeye mwenyewe, alafu ngoma zilizofuata zitakuwa ni ngoma ambazo ameamua kufanya collaboration. Kwa hiyo so far inaweza ikawa sio habari mpya kwetu kusikia kwamba Diamond akataka kudondosha ngoma zake tatu zote ambazo aliziahidi na hakutimiza ahadi hizo. So 2020 huenda ukawa ni mwaka sahihi zaidi ya yeye kutoa ahadi hizo, mwaka sahihi zaidi kabisa kutimiza ahadi ambazo yeye aliziweka kimziki ama kumaliza vile viporo vya kimziki ambavyo yeye alivifanya hapo awali, na kuamini kabisa kwamba 2020 huenda ukawa ndio mwaka husika kabisa yeye kuandaa ngoma hizo. Lakini ahadi ambayo alitoa pamoja na mwanamuziki Lil Wayne ilikuwa ni miaka miwili iliyopita. So far kwa masuala yameendelea kubakia kwamba kama Diamond ametaka kutoa video ya ngoma hii, inawezekana akatoa ngoma hii ikiwa hajamuonesha Lil Wayne kwenye kichupa chake, kwa sababu ukizingatia ni ngoma ambayo ni miaka miwili iliyopita. And so far kama ni video ilitengenezwa miaka miwili iliyopita, basi huenda video ikawa kuna quality fulani ambazo zitakuwa zimepungua. Hii ndio kawa ni swala ambalo watu wamebakia kuonekana kuonalo kwenye masikio yao, kwenye mtazamo wao, kama ni kweli Diamond ameamua kudondosha ngoma hii 2020 ikiwa ni miaka miwili iliyopita, anaweza akatoa ile ile video ama huenda hakuifanyia video kabisa, na mwisho siku itakuwa ni ngoma ambayo ameshirikiana na Lil Wayne, lakini akaonekana yeye peke yake, kama vile ambavyo wasanii wengine kama kina Wizkid wamekuwa wakifanya, wanafanya ngoma pamoja na wanamuziki wakubwa sana kama kina Chris Brown, lakini kwenye video wamekuwa wakionekana wao wenyewe. So hii inawezekana ikawa ni kweli, lakini mwisho siku tunaamini zaidi mwanamuziki ambaye alishirikishwa kuonekana kwenye ngoma inakuwa inapendeza zaidi na kufanya ngoma hiyo ina attention kubwa sana. Ndio maana ukiangalia zile ngoma ambazo Wizkid alizifanya pamoja na msanii kama Drake, Chris Brown, alafu wanamuziki hao wawili wote hawakuonekana kwenye ngoma zake, ni kama hizi ngoma hazikufanya vilivyo kama vile ambavyo watu walitarajia. So inawezekana ikawa Diamond Platnumz yuko kwenye hatari kubwa sana ya kutimiza ahadi ambazo alitaka kuzitimiza, lakini mwisho siku mazingira yakawa hayasupport kabisa, kwa sababu ukizingatia hii ni ngoma ambayo ilionekana kuwa ni kubwa sana, ngoma ambayo amemshirikisha mwanamuziki mkubwa zaidi, so watu pia wamekuwa wakitegemea vitu vikubwa sana. Ila sisi wote tufahamu haya mambo yako ndani ya box ambayo Diamond Platnumz yametoa ale tu kusema kwamba anadondosha ile ngoma ambayo yeye aliahidi kuifanya ama aliahidi kuitoa, alafu mwisho siku kama mambo hayakwenda sawa na ngoma hii mpaka leo hii miaka miwili imepita na haijaweza kutimia. Huku bado tukiwa tunaamini kwamba huenda Diamond Platnumz anaweza akafanya surprise kubwa sana kudondosha mikwaju yake yote mitatu ambayo aliziahidi, na mwisho siku 2020 ameona kwamba ni mwaka sahihi sana yeye kutimiza zile ahadi ya ngoma kali zote ambazo yeye aliamua kuzifanya. Ikiwa hii ni ya moja ya ahadi, lakini vile vile moja ni rekodi ambayo inaaminika kama Diamond atakuwa amevunja kabisa mipaka ya mziki wa Bongo Flava ama mziki kupitia barani Afrika. Ukizingatia collab ambayo Diamond alishawahi kuifanya kubwa zaidi au na mwanamuziki mkubwa ni ile collab ambayo alifanya na mwanamuziki Rick Ross. Hii ilikuwa ni collab, lakini mwisho siku ngoma hii haikupata mafanikio makubwa kihivyo. Kwa hiyo so far naweza nikasema alitumia mwanamuziki mkubwa sana, lakini mafanikio mengi sana hayakuonekana. Hivi ndivyo pia hata kumtumia Lil Wayne ambaye ni mwanamuziki mkubwa sana. Je, nini ambacho kitapatikana kupitia yeye kufanya ngoma na mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia Marekani ambaye watu wengi sana wamekuwa na kiu kufanya naye ngoma? Diamond Platnumz kufanya kwake ngoma na Lil Wayne inaweza ikaleta mafanikio makubwa kimuziki, ama huenda ngoma haitofanya vilivyo kama zile ngoma zingine ambazo watu walikuwa tunatarajia kufanya poa, alafu mwisho siku ni ngoma ambazo hazikwenda poa zaidi. Wengi sana vile vile tunaamini kwamba sasa hivi muziki wa Bongo Flava, muziki wa Afrika umefikia kwenye ile level ya kufahamika zaidi. Jambo pekee ambalo lilibakia ni kufanya kuutangaza muziki wetu nje kabisa ya bara hili la Afrika. Ndio maana ukiangalia muziki kupitia West Africa, nazungumzia Nigeria, Ghana, wamekuwa ni watu makini sana kutengeneza collab ambazo zimekuwa zikihusisha wanamuziki ambao wako nje kabisa ya bara la Afrika. Na ukizingatia watu kama kina Davido, kina Wizkid, nazungumzia kina Yemi Alade, kina Tiwa Savage, wamekuwa ni watu ambao wanafanya poa sana. Wameendelea kutangaza muziki wa bara hili la Afrika na kufanya muziki huu kuwa ni moja muziki ambao unaheshimiwa sana. Ndio maana hivi sasa tunaona kuona wanamuziki wengine pia Kupitia nje kabisa bara la Afrika wamekuwa wakionyesha love ya kutosha na appreciation kubwa sana kupitia mziki huu wa Afrika. So hii ni nafasi ya Diamond Platnumz ndani ya 2020, ikiwa ni muda muafaka kabisa. Yeye ametoa alert ya kusema kwamba atatimiza zile ahadi zake zote za ngoma kali ama kolabo kali ambazo alitamani kuzifanya miaka kadhaa iliyopita, miezi kadhaa iliyopita, na akiamini kabisa kwamba huu ndio muda mwafaka na yeye atatoa ngoma hizo ndani ya mwaka huu 2020. Ni kujuza tu kwamba mwaka 2020 wengine wanaweza kuona ni mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana kimziki kwa sababu ya janga ambalo limekuwa likiendelea. Lakini so far kwa jicho la tatu pia huu ni mwaka ambao unaweza kuwa ni mzuri zaidi kimziki, hususan zaidi ikija kwenye suala zima ya kutoa ngoma kali. Na vile vile ukizingatia hii ndio imekuwa kama kitu ambacho WCB ama kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifikiria zaidi kiundani ndani ya 2020. Ndio maana tukiangalia mwanamuziki wake mpya kupitia record label hiyo WCB hivi sasa amekuwa akiendelea kudondosha mikwaju mingi sana. Hii yote ni kwa sababu akiamini kabisa hii sasa hivi ni muda ambao competition imekuwa ni ndogo sana. So mtu akitoa ngoma imekuwa ni kama yeye ameachia upenyo mkubwa sana wa kuendelea kusikilizwa. And Diamond Platnumz hii ni kama amepita nayo baada ya kutoa alert kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuonekana kwamba very soon anaamua kudondosha mikwaju yote mikali ambayo yeye aliahidi kuifanya, na hatimaye ndani ya 2020 ukawa ndio mwaka ambao anahisi utapendeza zaidi mikwaju hii ikiweza kudondoka. So unaweza kudondosha caption yako. Unaamini ngoma gani ambazo Diamond Platnumz alitamani kuzitoa? Je, ni ngoma ambayo aliahidi miaka miwili iliyopita? Ni ngoma ambayo aliahidi ndani ya mwaka jana? Ni ngoma ambayo zaidi alivyokuwa ndani ya karantini, ama nini ambazo yeye ameamua kukifanya? So kudondosha comment yako, lakini vile vile usisahau kusubscribe, kugonga kengele ili kila siku endelee kule zile kali story kali ambazo zimekuwa zikibamba sana kupitia mitandao ya kijamii. Alafu hapa hapa kwenye chama lako la Story Kali kupitia YouTube channel yako ya Plant Media unaendelea kuzipiga na kuendelea kuzifanya kila kitu kiwe karibu yako zaidi ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant Media.